Kwanza napenda kuwaomba radhi ndugu mashabiki, wadau na wapenzi wetu wa Saragata Media pamoja na tamthilia zetu. Lakini naomba radhi kwa kuchelewa kupandisha au kuachia miendelezo au mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Karibu Igogo. Hapo YouTube tulipandisha mpaka sehemu ya 23, lakini kuanzia 24 mpaka mwisho hatukuweza kupandisha kwa sababu tulikuwa tuna sababu kuu mbili. Sababu kuu ya kwanza, tuna msanii wetu mmoja ambaye anaitwa Shakuru, yeye alipata ajali na kuvunjika mguu wa kushoto. Lakini pia tuna mama yetu ambaye anaitwa Mama Mahamudu, yeye alipata msiba, alifiwa na wanaye na ndugu zake wawili, ambaye mtoto wake mmoja pamoja na kaka yake wote walifariki kwa siku moja kwa sababu wa watu waliuawa. Pia hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya sisi au mimi kama director kusitisha kwanza na zoezi la upandishaji wa tamthilia hii mpaka pale hali itakapokuwa sawa. Lakini tumerejea kwa mara nyingine au kwa awamu nyingine, tunaendelea kupandisha kuanzia episode ya 24 mpaka 30. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaisubiria sanda nyeusi, niwatoe shaka tu, tarehe 20 mwezi wa 11 2025 tunakwenda kuiachia kuanzia episode ya kwanza mpaka mwisho, na ndio itakuwa kazi ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Usitoke hapo, endelea kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media. Lakini pia kwa yule ambaye bado hajasupport au hajatazama tamthilia zetu, basi huu ndo uwanja wa burudani. Usitoke, endelea kuenjoy na Karibu Igogo.
Mwanangu, unaniwinda, unaniwinda, si ndio?
Kwani kuna nini?
Haya, unaniwinda mimi mwanangu, unanishusha viwango, si ndio?
Nakuinda tena kiaje?
Wewe boya, sikia mwanangu, unanichukulia poa, si ndio?
Eh? Kuna nini tena? Kiaje?
Unanishusha vyeo, si ndio?
Kwani nimefanyaje tena sasa hivi?
Unanishusha vyeo, si ndio?
Hapana.
Unanitaka nini mwanangu? Oya, sikia, unanishusha viwango. Oya mwanangu, amka, amka mwanangu. Unaniwinda, si ndio? Wewe unaniwinda dadeki, unaniwinda mwanangu. Oya, mi sio mzembe kiivo, mi sio mzembe, mimi ni Sister Kasunsuma mwanangu. Unachukulia poa? Yaani mimi ninavyokudekwa hapa na kuangalia, unachili kwangu, unakula unakunya. Wewe unaniweza, si ndio?
Mimi sikuwa nimekaa hapa.
Unanitamani, si ndio? Unanitamani. Unachukulia poa? Oya, amka mwanangu, hiyo bado haijalipa, hiyo bado haijalipa. Oya, oya, oya mwanangu, haya, piga mabusu ya hewani, piga mabusu ya hewani 15.
Eh? Kwani kuna nini?
Ah!
Utaniua.
Mwanangu, sio kwa mateso haya.
Utaniua, utaniua. Kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Wewe unaweza kunitesa mimi?
Hapana.
Unaweza kunitesa mimi?
Hapana.
Unanichukulia poa?
Utaniua.
Unanichukulia poa mwanangu? Nani kamuoa mwenzie?
Mi mke wako.
Mwanangu, nakuona unaniwinda. Yaani wewe unaniwinda na uniwezi.
Utaniua.
Mimi ndio Sister Kasunsuma. Umenielewa mwanangu?
Eh.
Mambo ya kuninyemelea kuanzia leo
Mwisho.
Acha kuninyemelea mwanangu, nimelala hapa unataka kuniua. Unataka kuniua mwanangu. Nitakutoa makagali.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo, uwe mgumba uwe mwali, karibu Igogo, mama na mwana changia bwana, karibu Igogo, kuna vituko kila namna, karibu Igogo. Huyu mwingine ni deti, lakini yako mikugomba.
Za hapa kwema, hamna kachochote hata ndani.
Nzuri, kwema. Yaani humo ndani sijapika kabisa, ndio nimerudi sasa hivi.
Nimekuja na njaa.
Yaani ndio nimerudi kutoka kufanya biashara zangu, nimerudi sasa hivi hapa unavyoniona.
Ila mshirika, kuna jambo nitaka tuongee.
Ndio, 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 sawa,
Mimi Diana aliniita, na katika kuniita kuna jambo aliniita niambie. Aliambiwa na mzee Juma atatumaliza.
ndio. Hawezi kuwamaliza, tukutane pale pale tunapokutaniaga usiku. Hili jambo ni dogo sana, nitalimaliza chapu kidogo tu.
Haina shida mkuu, kwa sababu nimekufikishia taarifa na Diana aliniagiza kwako.
Ndio.
Sawa? Alafu mshirika, kwa nini mzee tusimalize mapema? Maana anatusumbua.
Yaani nimekwambia hivi ni chapu kidogo pale pale tulipokutania, tunaenda kulimaliza hili jambo, wala asikusumbue kwanza. Ye uchawi wako kwanza ni wa kununua, mimi ni wa kuchimba, unielewa? Wala sasa sikusumbue.
Sawa, najua na wewe umo.
Mimi ninachoshukuru ujumbe umenifikishia, hilo ndo nimelipenda, kwa sababu ungekaa kimya mlikuwa mnajimaliza wenyewe, ila ujumbe umenifikishia mimi, basi mimi nalifanyia kazi, hata usijali.
Sawa, mimi nishakusikia. Sawa. Ili mradi Diana kaniagiza, nimeshafikisha ujumbe.
Ndio,
Sawa, usiku tukutane Kilingeni ili tuweze kulitatua hili tatizo.
hamna tatizo.
Sababu mzee Juma anatuchachafya sana.
Yaani usio na wasiwasi, wewe nenda mfikishie Diana hizi taarifa, na tunakutana pale pale, tunaenda kumaliza hili jambo kwa muda mfupi sana. Yaani kwanza sikusumbue mtu mmoja mpaka anunue uchawi. Mimi uchawi ninao nilirithishwa, najua kuuchimba. Yeye akijua hivi, mimi najua huku nyuma mgongo. Hamna shida, tunalimaliza hilo jambo.
Sawa mshirika, hamna shida kwa sababu mimi nishafikisha taarifa. Inabidi mimi nikuache.
Nipo serious na hii kazi.
Sawa, hamna shida, mimi nakutegemea. Sawa.
Sawa kabisa.
Ndo kwao usiulize tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani, kupigwa panga hadharani, askari kumigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali.
Usikie kwambie wewe utaenda tu. Kwenda ni lazima, inuka. Inuka. Inuka, inuka. Inuka. Kwenda utaenda. Igogo ameniamini mimi. Wewe mnyonge.
Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kuapia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Amani muda wote, kuna muda kama Taliban, chochoro Ila usikatize kaujulikani wanaokikuta
Nini?
Silegeza, silegeza mtoto wake.
Nilegeze?
Silegeza basi.
Mwambie hivi, hii ndio Igogo.
Mimi nilegeza ndakukinga.
Huwezi kunikinga. Naanza na wewe na wengine watafuata. Wewe utafika tu.
Basi nimegoma kupeleke.
Wewe, unaenda wewe. Unaenda.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwa nini hutaki kutoa mali za makaburini?
Wewe hauna uchawi wowote ule.
Mimi nilikuja hapa na ndugu yangu, lakini bahati mbaya akawa amepotea.
Kwa nini mnamtafuta mtu aliyokufa?
Ujue yule mzee ana maana yake.
Kama unampenda dada hawa, kwa nini usimuoe ili utuondolee katika familia yetu matatizo?
Nitakukata miguu niweke mfukoni nikaning'inize mlangoni kwangu nifanye kama pazia.
Juma Mbogo Nyakimwe.
Dogo Navya amefariki.
Kifo cha huyu kijana Navi unakionaje?
Wamekataa maiti isizikwe ndani ya siku 7.
Unaweza kuamini kuwa mzee Juma mchawi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ishi kwenye imani yako. Eti babu, nini maana ya uchawi?
Hivi wewe ni nani katika hichi kijiji?
Kitendo cha yule mzee alichotufanyia pale msibani ni kitendo cha udhalilishaji sana.
Usitoke hapo, endelea kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media. Lakini pia kwa yule ambaye bado hajasapoti au hajatazama tamthilia zetu, basi huu ndo uwanja wa burudani. Usitoke, endelea kuenjoy na karibu Igogo.
Hey, hey, hey. Sorry. How are you? You are a beautiful girl. You are African catch and amazing. Hello. Okay, fine. My name is Happiness Paul. Official name is I be the Dot. And you?
Wewe unajua mimi najua kuongea hicho unachokiongea, eh? Unachoniongelesha mimi sikijui. Sijui hata unaongea nini. Kwanza wamansomesha.
Relax. You are so beautiful. And me and you to be my friend and should be Ghana, okay?
Ah. Kwa hiyo utakuwa leo chonilo mami. Uko wangu wote hawajasoma. Anyimwene kilinsomere madarasaga gabiri. La kwanza na la pili. Awo undomesha via. Kwanza unachokiongea mimi sikielewi. Hata hicho, hata kimoja. Kama unajua Kiswahili, ongea tuongee.
Oh my God, sorry. Please, me and you to be a friend and be teaching the English. You'll be speak the perfect, okay? Relax, guys. Relax and listen to me. Don't shout like this one, okay? Okay. My name is Happiness. And you? Your name? Can you speak your name?
Karibu kwenye mitaa nayotoka Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utajutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play part ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Amani muda wote, kuna muda kama
Lero nekuta nilimo angu. Usijifanye umesoma hapa Igogo. Umenisikia? Huu mtaa wote hajawahi tokea msomi akatuongelesha hicho unachotuongelesha. Kwanza undomesha sijui nchi Swahili, sijui nchi Nchi China. Wamansomesha nkubusha, eh? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kuwa na urafiki na mtoto wa kike hapa Igogo. Wala sitaki kuwa na rafiki wa kike kama wewe. Labda uende ujipange kwanza ndo urudi.
Oh my God. Okay, sorry. Listen and cool down. Your name. My name is Happiness. And you? Can you listen to me, please? Don't shout like you are mad.
Yeah? You are beautiful and you shout. It's difficult.
Ah, unajifanya umesoma sana wewe, si ndio? Umesoma mno. Sasa nakwambia hivi, naomba uchanganye hayo makongoro yako, pite hivi.
Me?
Kumbe naongea na nani? Nimesema hivi, naomba upite uende. Sijui unyungwa. Aya.
Relax.
Relax, relax ya. Hebu turaugende si.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwa nini hutaki kutoa mali za makaburini?
Wewe hauna uchawi wowote ule.
Mimi nilikuja hapa na ndugu yangu, lakini bahati mbaya akawa amepotea.
Kwa nini mnamtafuta mtu aliyokufa?
Ujue yule mzee ana maana yake.
Kama unampenda dada Hawa, kwa nini usimuoe ili utuondolee katika familia yetu matatizo?
Nitakukata miguu niweke mfukoni nikaning'inize mlangoni kwangu nifanye kama pazia.
Juma Mbogo Nyakimwe.
Dogo Navya amefariki.
Kifo cha huyu kijana Navi unakionaje?
Wamekataa maiti isizikwe ndani ya siku 7.
Unaweza kuamini kuwa mzee Juma mchawi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ishi kwenye imani yako. Eti babu, nini maana ya uchawi?
Hivi wewe ni nani katika hichi kijiji?
Kitendo cha yule mzee alichotufanyia pale msibani ni kitendo cha udhalilishaji sana.
Kwa majina anaitwa Baga Saidi Madega, director Baga OG. Kwanza napenda kuwaomba radhi ndugu mashabiki, wadau na wapenzi wetu wa Saragata Media pamoja na tamthilia zetu, lakini naomba radhi kwa kuchelewa kupandisha au kuachia miendelezo au mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Karibu Igogo. Hapo YouTube tulipandisha mpaka sehemu ya 23, lakini kuanzia 24 mpaka mwisho hatukuweza kupandisha kwa sababu tulikuwa tuna sababu kuu mbili. Sababu kuu ya kwanza, tuna msanii wetu mmoja ambaye anaitwa Shakuru, yeye alipata ajali na kuvunjika mguu wa kushoto, lakini pia tuna mama yetu ambaye anaitwa Mama Mahamudu, yeye alipata msiba, alifiwa na wanaye na ndugu zake wawili, ambaye mtoto wake mmoja pamoja na kaka yake wote walifariki kwa siku moja kwa sababu wa watu waliuawa. Pia hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya sisi au mimi kama director kusitisha kwanza na zoezi la upandishaji wa tamthilia hii mpaka pale hali itakapokuwa sawa, lakini tumerejea kwa mara nyingine au kwa awamu nyingine, tunaendelea kupandisha kuanzia episode ya 24 mpaka 30. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaisubiria Sanda Nyeusi, niwatoe shaka tu, tarehe 20 mwezi wa 11 2025 tunakwenda kuiachia kuanzia episode ya kwanza mpaka mwisho, na ndio itakuwa kazi ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Usitoke hapo, endelea kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media. Lakini pia kwa yule ambaye bado hajasupport au hajatazama tamthilia zetu, basi huu ndo uwanja wa burudani. Usitoke, endelea kuenjoy na Karibu Igogo.
Lelele Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo, uwe mgumba uwe mwali, karibu Igogo, mama na mwana changia bwana, karibu Igogo, kuna vituko kila namna, karibu Igogo. Huyu mwingine ni deti, lakini yako mikugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yako mikugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao, usiulize mateja ukundo kwao, usiulize. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani, kupigwa panga hadharani, askari kunigoroba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona, kuna mapusha Igogo yetu.
Chonjo vibaka kila chocho, yeah. Wanalogana, wanakabana, wanauana, wanabakana, yeah. Mabinti wanajiuza usiku na mchana, watoto wanatembea mpaka na watu wazima. Mapenzi yanachanganya, maisha yanachanganya, kila everyday vituko haviishi.